إنما الأعمال بالنيات.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم.
Kutupa uhai, amani na utulivu siku hii ya leo. Lakini wakati sisi tunaswali, kuna wenzetu ambao wamepata mitihani, Allah awafariji. Lakini mmemsikia khatibu, Allah amlipe kila la kheri, ametuongoza. Tumeombea ndugu zetu ambao leo wako kwenye wakati mgumu, ndugu zetu Waislamu wenzetu ambao wako katika nchi ya Palestine. Ndugu zangu, sisi tuko mbali, lakini mioyo yetu iko pamoja na wao. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, hadithi Ibn Abbas, inna arwahan junudun mujammada, hizi roho ni jeshi moja, yani Allah ameziumba huko nyuma zote kwa pamoja. Tuko hapa msikitini tunaswali, lakini roho zetu zinawafikiria ndugu zetu ambao leo maelfu hawana makazi, hawana wa kuwatetea zaidi ya Mola wao, na nyoyo za Waislamu kuombea dua. Na haya ndio ameyataja Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Zile zama ambazo Mtume kazitaja ndio zama hizi. Bahati mbaya na inaumiza, unaona jinsi gani ambayo dola zisizokuwa za Kiislamu, Marekani katangaza wazi kabisa, mimi niko pamoja na Israeli. Na rais wa Marekani akafunga safari, akatoka Marekani akaenda kutua Tel Aviv. Ameonyesha ujasiri, nguvu, anaonyesha kuwaunga mkono taifa la Israeli. Ndani ya siku tatu nne hapa wamelipua hospitali ambao ndani ya hospitali kuna wagonjwa, wanawake na watoto na wajawazito zaidi ya 500 na kitu wamekufa. Lakini hakujali, amekwenda kuwaunga mkono. Upande wao wametabikisha Qur'ani, wameifanyia kazi Qur'ani, kwa sababu Qur'ani imetuelezea uadui wao kwetu sisi mataifa ya Kiislamu. Hakuna reaction yoyote ambayo imeonyesha dhidi ya Waislamu wenzao, si chakula, si madawa. Jazallahu khaira, rais wa Tunis amezungumza wazi na amepeleka msaada yeye, lakini mataifa mengine yanashindana kununua wachezaji wa mipira kwa gharama na ushindani mkubwa. Wenzao wanauawa kama panya. Nyote mnaona kwenye vyombo vya habari. Nasaha zangu kwa ndugu zangu Waislamu, mambo matatu muhimu kwa leo. Kwanza kabisa, tuwaombee dua sana ndugu zetu katika wakati wa faragha kama leo Ijumaa. Kuna muda dua zinakubaliwa kabla magharibi haijaingia, baada ya asri mpaka kwenda magharibi. Muislamu amuonyeshe Mola wake, aombee dua wale, angalau Allah awape subra na ushindi na izza. Tumia fursa hiyo, angalau Allah akuone kwamba jitihada umeifanya ya kuombea dua ndugu zao. La pili, tukomeke Angalau sisi Waislamu katika mitandao ya kijamii unapata klipu unarusha, ambao wenzetu wanauawa, wewe unarusha, unaeneza dhilli wal hawan, udhalili ambao wenzetu wanaupata, wewe unachukua una share katika magrupu na makundi mbalimbali. Mayahudi hawa wanaandaa klipu zingine kuonyesha nguvu zao, media zote ni zao, wanaonyesha kwamba jinsi gani wanafanyia madhila Waislamu. Wewe Muislamu ukipata klipu yoyote delete, usiwe sehemu ya kuonyesha madhila kwa Waislamu wenzako. Nasaha ya mwisho ndugu zangu katika imani, haya ameyatabiri Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Waislamu tupo miliarat, mabilioni ya watu katika ardhi hii, lakini wujudina kaadamina, uwepo wetu ni kana kwamba kutokuwepo kwetu. Sisi tupo kwa sababu kugombana, kukashfiana, kudhulumiana, kutukanana. Lakini angalia maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Leo wa Palestine ni kana kwamba sahani ambayo watu wamezunguka, kila mmoja ana mega pale, mwenye tonge, mwenye nyama, mwenye saladi pale. Maneno aliyotamka Mtume Muhammadin sallam, aina al-umam al-mutahida. Hebu jiulize wewe Muislamu, Umoja wa Mataifa uko wapi? Kwa nini mataifa ya Kiislamu peke yake ndio yanatokea haya? Ina maana Waislamu ni wakorofi sana, Waislamu ni watu wabaya sana. Uko wapi Umoja wa Mataifa leo umesimama ukamkemea rais wa Marekani, ukaikemea Israel, ikakemea yale ambayo yanayofanyika pale? Wafalestini toka miaka ile wanauawa kama kuku kila siku kicha, mnaona katika vyombo vya habari, wamezoea. Yula tiflu Falestini, anazaliwa mtoto wa Kifalestini, ma yara fi samaa illa dukhan wasawarikh wadababat tadhribuhum. Anazaliwa mtoto wa Kifalestini, anachoona katika anga ni makombora, moshi, dababati hizi, mavifaru yanakunguta katika majumba yao. Mtoto anazaliwa hamjui baba yake, hamjui kaka yake, naye anakuwa wamezoea hali hii. Wanawake wa Kifalestini wanadhalilishwa na Mayahudi, damarahumullah. Kila kukicha tunaona kwenye mitandao ya kijamii. Iko wapi Umoja wa Mataifa? Wako wapi ambao wanaopenda haki na amani? Waislamu wamezoea katika hali ile. Sasa Mtume Muhammadin anasema yushiq al-umam an tadaa alaykum kama tadaa aklat ila qas'atiha. Hadithi ya Thauban akhraja al-Imam Abu Daud na inda Ahmad wa ghayru. Umma zimekurubia kuwazunguka nyinyi kana kwamba watu wamezunguka kwenye sahani ya chakula. Yushiq an tadaa alaykum al-umam kama tadaa akhlat ila qas'atiha, yani zinakurubia umma kuwavamieni nyinyi, kuwapiga kana kwamba jamii imekaa imezunguka kwenye sahani ya chakula. Kitendo cha Umoja wa Mataifa kunyamaza, nchi za Kiarabu kunyamaza, kila mmoja ana hofu kwa madaraka ya kukaa madarakani miaka 10, 15, 20. Haya yanawadanganya, wanagombana au wanaandaa World Cup au wanaandaa mashindano makubwa, wanaona kugeuza ulimwengu Ni kwenye fani za michezo, sio Qur'an, ni kufundisha Qur'an na tauhidi na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wanakwenda kushindana, kuna wachezaji wananunuliwa, bajeti yao sawa na bajeti za nchi zetu hizi kwa mchezaji mmoja. Mnaona kwenye mitandao, wengi mnaona, mnapenda mipira, mnaona hali hii ninayozungumza. Maswahaba wanashtuka, awa min qillati yaumaidhin ya Rasulullah, hivi kwa uchache wetu wakati huo inafikia kwa udhalili huo, kufikia hatua kama hiyo? Yani inafikia mahala, yani mtu anaweza akamfanya Muislamu anavyotaka yeye. Walishangaa, yani inawezekana kufikia hatua hiyo? Wanajiuliza, akili iliyokuwa salama inawezekana? Maswahaba hawa kwa nini wanajiuliza? Mtume alivyoingia Madina aliwakuta Mayahudi, makabila matatu makubwa ya Kiyahudi, Banu Qainuqa, Bani Quraidha na Bani Nadhir. Alivyoingia tu Madina akayakuta makabila matatu haya, akakaa nayo. Mnawajua Bani Qainuqa walikuwa kazi yao ufundi, wako mjini kabisa, katikati ya mji Banu Qainuqa. Bani Nadhir wafanya biashara, wengine wakulima. Akaekea nao mkataba Mtume wa amani, ndugu ahlul kitab wote kwa pamoja, lakini akijua fika kwamba hawa ni watu ambao tarehe yao ni aswad, nyeusi kabisa. Tarehe ya Mayahudi aswad toka kizazi chao. Akaekea nao mkataba. Muda mfupi haukuzidi mwaka mmoja na kitu, mwanamke wa Kiansar amekwenda kwa sonala wa vijana wa Banu Qainuqa. Kafika pale, wale wakamvua nguo yule kijana, wakamchukua, anataka kutengenezewa bangili yake na wakamvua nguo. Yule mwanamke akapiga kelele, akainama ajistiri uchi wake. Pale pale kijana wa Kiansar akapiga kelele kuja kumuhami yule, wakamuua. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akaandaa jeshi kwenda kuwapiga vita Banu Qainuqa, akawafukuza Madina kwa khiana ya kuvunja mkataba ambao kafanyana wao na Waislamu. Mayahudi hawajakaa vizuri katika kabila Bani Nadhir, hawa hawa Mayahudi, ambaye mmoja katika watu ambao Mtume kaoa kwake Huyai ibn al-Akhtab, binti yake anaitwa Safia binti Huyai, ambaye ni Ummul Mu'minin. Hawa hawa wakataka kumuua Mtume. Mtume naye akawapiga vita, akawafukuza, wakaenda Khaibar huko. Ikabaki Bani Quraidha wakashirikiana na fitna za Bani Nadhir, wakaja Makka. Huyai ibn Akhtab pamoja na wenzie wakatoka wakaja mpaka Makka kwa kina Abu Sufyan kabla hajasilimu, wakakutana huko, ndio ikaandaliwa jeshi kuja kummaliza Mtume na masahaba. Ndio vita vya Ahzab, asili yake ni hiyo. Ukawa ni mkataba baina ya Mayahudi alayhi ma yastahiqu min Allah pamoja na Waarabu wote wale ambao walikuwa kipindi kile. Wakaja jeshi kuja kuzingira Madina, ndio Ghazwatul Ahzab ikachimbwa handaki. Hawa hawa Mtume baada ya kufaulu kuwadhibiti hawa, na Allah akaleta jeshi la malaika na upepo. Kisha Mtume akaja kwa Bani Quraidha, akafika wakahukumiwa, wako waliouawa katika wale vijana wao, mnayajua katika tarehe, sitaki kwenda huko. Maswahaba wanaangalia mtu mmoja ambaye kadhalilishwa, Mtume aliandaa jeshi. Hivi inawezekana kiakili? Watu wakafikia mahala kila mmoja Ana mwenye mkono, mwenye mguu, mwenye kichwa, mwenye inawezekana hali hiyo. Mtume akasema bal antum yaumaidhin kathir, wakati huo mnadhani mtakuwa wachache kama kipindi hichi. Mtakuwa wengi sana, wengi sana. Walakinakum ghutha ka ghutha'il sayl, wengi wenu utakuwa kama vile mfano wa sail, yale mapovu tu ya bahari yanayopelekwa na mawimbi yale ya juu. Wengi sana. Utaona leo hata magharibi humu wengine hawatakuja kuswali jamaa msikitini, wako kwenye Simba na National Ahli. Waislamu leo utaona uwanja wa Taifa 80% wale ni Waislamu. Nasema uongo? Uongo. Walakinakum kathir ka ghuthai sail, utakuwa wengi sana, lakini kana kwamba povu la bahari tu linapelekwa na mawimbi, halina nguvu yoyote. Ndio hali tuliokuwa nayo. Waislamu wengi utawaona, lakini ngoja kwenye fitna baina yao ndio utawajua Waislamu wapo. Tutachukiana, tutakasirikiana, tutalogana, tutadhulumiana, tutakuwa hivi, ndio tulivyo hivyo. Maslahi yetu ni yale ya tumbo zetu tu peke yake. Wala yanzi'anna Allah, wala yanzi'anna Allah wala yanzi'anna Allah fi sudurikum almahabata minkum, yani Allah ataondosha hofu ambayo ilikuwa kwa maadui zetu. Wala yakdhifanna fi qulubikum alwahn, kisha Allah atawaingizia uoga katika vifua vyenu. Miaka ya nyuma tu hapa, miaka ya nyuma, nani mlikuwa mnasikia dini zinachezewa? Nani ulisikia mtume anatukanwa? Hawa wazee ambao leo tunaona hawana maana, wazee wa miji yetu hii ambao tulikuwa tunaona kwamba hawana elimu, lakini mtume alikuwa atukanwe. Uongo kweli? Uongo kweli? Ulishasikia miaka ya 70 ya 80 watu wanachezea dini zetu? Lakini leo mtu anaweza kutukana tu kwenye vyombo vya habari, akatukana dini kimya, nani atasema? Lakini sababu nini? Allah kaondosha hofu waliokuwa nayo hawa Mayahudi katika vifua vyao kwetu sisi. Na sisi tulikuwa na uoga. Nchi za Kiarabu zinashindwa kupeleka chakula, madawa zinashindwa. Wanauawa ndugu zao, Waislamu wenzao. Mipaka ukiangalia nchi ilivyozungukwa, kuna Jordan, kuna Lebanon, kuna Misri, kuna karibu nchi si ngapi marufuku. Kanchi ambako anasema marufuku, Mwanza hii na Kagera kubwa, Mwanza na Musoma kubwa, kanapiga marufuku nchi ambazo, yani nikiangalia hizi nchi za Kiarabu, mfano Iraki peke yake, si ndio? Iraki kanaingia ka Israeli mara mia ngapi sijui. Saudia imeizunguka mpaka huko Omani, Yemen, wapi wapi, bonge la nchi. Fyata. Marufuku, na kweli marufuku. Wenzao wana hospitali moja tena ya kanisa Anglikana. Wanaandamana Waingereza kule kwa sababu Mayahudi hawatambui hata Wakristo, wala hawana upatna. Wanaandamana Waingereza kule. Sisi tusimame katika dua, turudishe ghera katika dini. Ghera katika dini. Allahumma tahhir al-masjid al-aqsa min al-yahudi al-ghasibin. Allahumma tahhir al-masjid al-aqsa min al-yahudi al-ghasibin wa akhrijhum minhum adhillatan saghirin. Allahumma ja'alhum hum wa amwalahum ghanimat al-islam wal muslimin. Ewe Allah, tunakuomba, hatuna la kufanya, tunakuomba kwa nia zetu, wape izza, wape utukufu, walinde, wahifadhi wenye kudhulumiwa Katika Palestine. Ewe Allah, tunakushtakia kwa kila yule ambaye anayemsaidia. Ewe Allah, tuonyeshe kudra zako na uwezo wako. Kwetu sisi ni dua, hatuna la kufanya, tunanyanyua mikono tukiwa madhalili. Ewe Allah, wahurumie wanawake, usituadhibu kupitia madhambi yetu. Ewe Allah, wasaidie wanyonge miongoni mwao, wape nguvu, wastiri, wahurumie. Birahmatika ya arhamar rahimin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.